Ni jioni nyingine ambapo MCL Digital inakukaribisha katika MCL Matukio inayokupatia muhtasari wa habari muhimu zilizojiri siku ya leo Jumatano ya Septemba 20 mwaka 2017. Ninayekuletea habari hizo ni mimi Harriet Makweta. Tuanzie huko Mirerani mkoani Manyara ambapo Rais John Magufuli ameliagiza jeshi la wananchi Tanzania JWTZ kujenga ukuta kuzunguka eneo lote linalochimba vito vya tanzanite kama njia ya kuimarisha ulinzi wa maliasili za taifa. Ametoa agizo hilo leo wakati akiwahutubia maelfu ya wakazi wa Mirerani baada ya kuzindua barabara yenye urefu wa kilomita 26 kutoka uwanja wa ndege wa Kilimanjaro hadi Mirerani.
Lile eneo ili kusudi tuzuie kwanza wizi, eneo la Simanjiro la bloko kuanzia A mpaka bloko D ambalo ndio lina mali nyingi za tanzanite, ninaagiza jeshi la wananchi kupitia Suma JKT na wengine kusurvey, wameshamaliza, waanze kulijenga ukuta eneo lote. Litajengwa ukuta eneo lote na kazi hii ifanyike haraka. Watakapokuwa wanajenga ukuta, wataweka fence juu na wataweka kamera. Patakuwa na mlango mmoja ambapo patawekwa vifaa maalum. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu wa Simanjiro. Hata kama utameza tanzanite itaonekana. Hata kama utaivaa kwenye kiatu ionekane. Ili tanzanite yote inayochimbwa hapo, serikali ipate royalty yake na mchimbaji naye akapate pesa yake.
Aidha, Rais Magufuli ameliagiza soko la tanzanite lihamishwe kutoka Arusha na kupelekwa katika eneo hilo.
Na tunataka soko la tanzanite liwe hapa Simanjiro wala lisiwe Arusha, ili wanunuzi wanaotoka Ulaya, wanaotoka Marekani, wanaotoka India waje wanunue hapa Simanjiro, kwa sababu njia ya kufika Simanjiro ni nyepesi. Akija na ndege yake apaki kwenye uwanja wa Kia, achukue magari yake, barabara ni lami. Akija hapa, wananchi wa hapa watafanya biashara. Mwenye gesti atalaza wageni. Masai aliyechinja mbuzi watakula mbuzi ya hapa. Anayetaka nyama atanunua hapa, ili bei ipande juu ya nyama na kadhalika, wananchi wapate utajiri wao wa mali waliopewa na Mungu. Sababu kubwa ya kuweka uzio ni kuhakikisha mali hii isiende ovyo ovyo. Haiwezekani mtu anachimba kula anapewa hela tena kidogo tu, halafu nakuta mali inakwenda kuuziwa nchi nyingine. Hii mali Mungu aliamua iwe Simanjiro.
Tukirejea jijini Dar es Salaam, vurugu kubwa zimezuka leo katika eneo la Jangwani baada ya makundi ya vijana kuanza kurusha mawe kwa maofisa wa serikali waliofika kwa ajili ya kubomoa nyumba zilizojengwa bondeni. Mwandishi wa MCL Matukio Elizabeth Edward aliyekuwepo eneo hilo amesema vurugu hizo zilisababisha kusimamishwa shughuli nyingi kwa muda, zikiwemo huduma za usafiri. Mabasi ya mwendokasi yalisitishwa huduma baada ya baadhi ya mabasi kuharibiwa kwa kupigwa na mawe. Miili ya watu 13 waliofariki kwa ajali ya gari nchini Uganda Jumapili iliyopita imeagwa jijini Dar es Salaam leo Septemba 20 na kusafirishwa kwenda Mpwapwa mkoani Dodoma na Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi.
Katika salamu zake za rambirambi zilizosomwa kwa niaba yake na waziri wa ofisi ya rais anayeshughulikia jiji la Kampala, Beti Kamya, Rais Yoweri Museveni wa Uganda amesema upelelezi wa kubaini sababu ya ajali iliyosababisha vifo vya Watanzania hao 13 waliokuwa wakitoka harusini nchini humo unaendelea. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais anayeshughulikia utumishi wa umma Angela Kairuki amesema rais alipokea taarifa ya vifo hivyo kwa mshtuko na kutoa maelekezo ya kupokelewa miili hiyo, kuhifadhiwa kwenye hospitali ya jeshi Lugalo, kuagwa hapo na hatimaye kusafirishwa katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya mazishi. Kwa leo tuishie hapo, lakini ukitaka kuzipata habari hizi kwa undani basi usikose nakala ya magazeti ya Mwananchi na The Citizen hapo kesho. Pia kwenye tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii kuna habari hizi kwa undani zaidi. Asanteni kwa kuwa nami na jioni njema.